Na zawadi kutoka kwa Yesu, muda sio mrefu utaipokea na maisha yako yatabadilika. Mambo yote yanaweza kupita na yatapita, lakini neno la Kristo halitakalipite. Bwana apewe sifa. Kuna nguvu katika neno lake. Kuna nguvu ya ajabu kwenye neno la Kristo. Matatizo yote wanadamu tulionayo ni matatizo ya kuzaliwa. Unanisikia?
Amen.
Kila changamoto ulionayo yeyote ni matokeo ya kuzaliwa kwako. Kama hujaolewa, kama unaumwa, kama maskini, kama unafanya biashara na kufa, ni matokeo ya kuzaliwa kwako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mahali naelekea utanielewa, ndio maana nataka uombe kabla sijaanza kuhubiri kile Mungu amenituma leo. Bwana apewe sifa. Kwa nahitaji ni uombe ombi hili ili nitakapoanza kuhudumia matatizo yako yote usiondoke nayo.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Unanielewa eh?
Amen.
Maombolezo sura ile ya 5 mstari wa 7. Soma pastor haraka.
Biblia inasema
Ndio.
baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Rudia tena.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Baba walitenda dhambi na sasa hawako, nasi tumechukua maovu yao.
Yao.
Dhambi sio uovu. Amen. Dhambi ni matokeo nini? Ya uovu.
Ya uovu.
Amen. Ni kwa mfano, Mungu anasamehe dhambi ila asamehe uovu. Unanisikia? Njoo mwanangu. Huyu amefanya uzinzi, si ndio dhambi ya uzinzi? Mungu anasamehe uzinzi. Amepata HIV, imeondoka?
Hapana.
Eh? Kwa hiyo uovu nini?
Hapana.
Ni HIV, dhambi ni kuzini. Kwa ukitubu dhambi ya uzinzi itakwenda, lakini HIV haijaondoka.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Kwa baba zetu walitenda dhambi na sasa hawako, nasi tumechukua maovu yao.
Yeah.
Ni kama baba ameamua kunywa pombe na kulewa, kuwa mlevi, amezaa watoto hawatunzi, watoto wapitia maisha magumu, hawaendi shule, hawafanikiwi kwa sababu ya ulevi wa baba yao.
Yes. Mm.
Mnaelewa eh?
Amen.
Mnasikia eh?
Amen.
Sasa sikia, anasema baba zetu walitenda dhambi na sasa hawako, nasi tumechukua maovu
Wako.
Yao.
Yeah.
yao.
Watumwa wanatutawala.
Uovu wa kwanza, mtumwa anakutawala. Yaani mama umeolewa, ndoa ni ya kwako, umefunga ndoa, lakini kabinti kamtaani kamchukua mume wako. Jua mtumwa anakutawala. Ndoa ni ya kwako, lakini unaishi kwa mateso kwa sababu ya kabinti fulani, kadada kamama fulani kanakutesa. Mtumwa anakutawala. Unamleta house girl nyumbani kwako, baba anampa matumizi house girl kuliko wewe. Mtumwa anakutawala. Bwana apewe sifa. Amen. Mtumwa anakutawala. Unafanya kazi ambayo sio sehemu yako, sio ya kwako. Mtumwa anakutawala. Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Nenda kwa haraka, endelea chini. Umemaliza degree, diploma, unamesoma degree yako, lakini unafanya kazi ya darasa 7 ya form 4. Mtumwa anakutawala.
Hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Ndio.
Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu.
Matokeo ya pili, ili upate chakula lazima uhatarishe.
Nafsi.
Niona mtu mmoja anakoroga zege ile unga ile nini ile cement, ana hata mask. Yani ili upate chakula unakwambia beba zege ya kutosha. Amen. Unafanya kazi ya kuhatarisha nafsi upate chakula. Bwana apewe sifa. Usione unafanya kazi ngumu ambao niona mzee mmoja na miaka karibia 60 anabeba magunia ya kilo kama 200 mpaka mgongo umeinama. Yaani anafanya kazi ngumu, anahatarisha nafsi ili apate chakula. Baba alitenda dhambi na sasa hawako, nasi tumechukua maovu yao. Watumwa wanatawala. Twapata chakula kwa kuhatarisha nini? Nafsi. Watu wengine wanafanya biashara mbaya, wanafanya ukahaba, sio kama wanapenda. Amen. Anafanya uhuni ili apate chakula, anahatarisha nafsi ili apate chakula. Unanisikia?
Utajua baba zetu walitenda dhambi na sasa wako, nasi tutachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, twapata chakula kwa kuhatarisha nafsi.
Nafsi.
Nenda Isaya 51:1. My God. Isaya 51:1.
Biblia inasema, nisikilizeni nyinyi mnaoifuatia haki.
Nisikilize nyinyi nyote hapa mmekuja kutafuta haki. Yaani ninyi mnaotafuta haki. Yaani haki, kuolewa ni haki yako. Si ndio? Kuwa na pesa ni haki yako.
Amen. Amen.
Kuwa na watoto ni haki yako. Si ndio?
Amen.
Kuwa na mali ni haki yako. Kuwa na nyumba ni haki yako. Kuwa na biashara ni haki yako. Sasa nisikilizeni nyinyi mlioko hapa wote, kupona ni haki yako. Si ndio?
Amen.
Kwa hiyo umekuja hapa kutafuta haki yako iliyopotea. Sasa nisikilizeni, huyo ni nabii Isaya. Nisikilizeni ninyi mnaoitafutia
Haki.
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 Ninyi mnaomtafuta Bwana.
Ninyi hapa mnamtafuta Bwana, wote hapa mmekuja kumtafuta Bwana. Sasa sikilizeni ninyi mnaotafuta haki, ninyi mnaomtafuta nani? Bwana.
Bwana.
Si ndio?
Amen.
Wote hapa mnakuta Mungu akutokee, muone Mungu, uone mkono wake, si ndio? Unatafuta haki, ujenge, upate biashara. Hata sikia wewe unatafuta haki, unamtafuta Bwana. Nisikilize.
Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa na tundu la shimo ambao mlitolewa kwa kuchimbuliwa.
Wewe unayetafuta haki na kumtafuta Bwana, kabla hujatafuta haki yako wala kutafuta Bwana, angalia jambo hili. Uangalie mwamba ulikotolewa kwa kuchongwa na tundu la shimo ulikotolewa kwa kuchimbuliwa. Mwamba ni nani?
Mwangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa.
Amen. Wewe unayetafuta haki, mwamba ni baba yako. Anaambia wana Israeli, muangalieni baba yenu Ibrahim ambaye ni mwamba, na mama na tundu la shimo ambao ni Sara mama yenu aliyowazaa.
Kwa maana alipokuwa mmoja nalimuita nikambariki nikamfanya kuwa wengi.
Alikuwa peke yake huyu mwamba. Listen, huyu mwamba alikuwa peke yake. Na huyu mwamba alikuwa peke yake. Alipokuwa peke yake alimuita akambariki. Oh my God, koladoshi kayana. Listen, huu mwamba umebarikiwa, uko peke yake. Kwa kama mwamba alipoubariki, kila kinachotoka kwenye huu mwamba kimebarikiwa.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Kwa msitumie nguvu nyingi. Na ndio maana anasema Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Amen. Angalia mwamba ulikotokea. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Sasa wewe unayetafuta ndoa, angalia miamba ulikotokea, angalia shangazi zako, mama zako wadogo, baba wakubwa, angalia mwamba. Usione unakunywa pombe, sio dhambi yako. Mwamba ulikotokea, mwamba ulikotokea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Usione hujaolewa, angalia shangazi zako wameolewa ngapi. Angalia ndoa zao. Angalia mume wako anakupiga ngumi, angalia miambo ulikotokea, angalia mwamba. Unasema mume wangu nimechoka, anapenda wanawake, ni malaya, ni muuni. Angalia mwamba, babaka nako wangapi? Babu ana wangapi? Mbona mjapiga makofi hapo? Bwana apewe sifa. Angalia mwamba ulikotokea, ulikotolewa kwa kuchongwa. Angalia tundu la shimo. Mtoto wangu amezaa kabla ya ndoa. Muulize wewe ulizaaje? Mamaka alizaaje? Shangazi zako wanazaaje? Angalia mwamba ulikotolewa kwa kuchongwa. Bwana apewe sifa. Mimi nafanya biashara inakufa, siendelei, biashara yangu haifanikiwi. Angalia miambo ulikotokea, dada zako, baba zako wadogo, shangazi zako wamefanikiwa nini ili wewe ufanikiwe? Bwana apewe sifa.
Amen.
Wangapi wamenielewa?
Amen.
Uangalie mwamba. Ili leo nikuombee maombi yajibike sawa sawa. Piga picha nyumbani kwako, kijijini, kwa baba zako wadogo wakubwa. Angalia wanavyolewa. We pombe unayekunywa sio dhambi yako, ni mwamba ulikotokea. Huo maskini ulionao sio dhambi yako, ni mwamba ulikotokea. Unafanya biashara ufanikiwe, angalia miamba. Nani ashakufilisika hapa? Hakunaga kitu, hakuna dhambi au jambo baya limekupata alijaanza kwenye miamba. Alipo. Nani hajaolewa hapa? Yaani umefikisha miaka ya kuolewa miaka 70, 25, 30, 40, haujaolewa. Nyosha mkono, sina aibu, nataka nikusaidie. Njoo mamangu mzuri. Njoo. Kimbia dada. Okay. Yaani lazima uwe na mtu uwe na mwamba mwenzio. Nyumbani kwenu kwenye ukoo nani hajaolewa?
Kwetu wote hata wanaume hawajaoa.
Mwamba huo. Hivyo unacheza na mwamba unaosikia. Bwana apewe sifa. Nani ameshafilisika hapa? Ndio ulishakuwa na hela ukafilisika. Nyosha mkono uliofilisika. Simama mama.
Nani alifilisika nyumbani? Angalia upande wa mama na baba. Nani alishakufilisika nyumbani?
Watoto wa kike lakini wa kiume wana hela sana.
Ukafilisika.
Kike wanafilisika, wa kiume wana hela sana.
Umesikia? Uhakika utafanyaje? Angalia mwamba. Bwana apewe sifa. Amen. Nani hajawahi kuzaa mtoto hapa? Una miaka 25, 30, 40, umeolewa na mtoto hajawahi kuzaa. Nyosha mkono. My God. Haujawahi kuzaa. Utakuta kwenye koo wenu, kwenye familia kuna mwamba wa jinsi hiyo. Angalia mwamba ulikotolewa kwa kuchongwa. Bwana apewe sifa. Sasa inawezekana tatizo ulionalo pengine kuna wengine wa matatizo tofauti na kwako. Lakini inawezekana kwenye ukoo ni mwamba, mwamba ni mmoja. Huu mwamba una sehemu tofauti, ni mwamba ni mmoja. Kuna sehemu hii lakini mwamba mmoja. Kwa hiyo inawezekana wewe kipande chako kama nyumbani kwenu hawajazaa, si ndio? Ni mwamba, ni mwamba, una upande huu na huu. Sasa kuna bibi yako akuzaa au dada yako akuzaa au mama mdogo akuzaa au mtoto shangazi yako akuzaa. Sasa wewe na shangazi yako mmetoka kwenye kipande kimoja cha mwamba huu, upande huo. Angalia mwamba ulikotolewa kwa kuchongwa. Na tundu la shimo mama yako. Angalia upande wa mama au baba.
Baba.
Tatizo lilionalo limetokea upande wa baba au na wachawi na mchawi yeyote anayeroga.
Mama.
Hakuna mchawi, sio wachawi, wachawi witches with certificate. Wachawi wenye certificate, sio waganga hao ni wajinga wajinga. Wachawi wenyewe wanaoroga, waganga wenyewe. Hawezi kuroga, lazima apate connection, aulize mwamba. Hata ukitaka mtu akurogee, nataka unirogee nani? Adamu, si ndio? Anakuuliza Adamu anaitwa nani? Adamu Rualala. Ana move, anaenda kwenye mwamba wa Rualala. Unataka afanyeje? Apate ugonjwa fulani. Amen. Au unataka apate fulani. Anakwenda kwenye huu mwamba, anaangalia ule mwamba, nani alishawahi kuugua ugonjwa namna ile, anakupea wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wamenielewa?
Amen.
Just wewe utakuta familia nzima wote na pressure. Bwana apewe sifa. Wana sukari.
Amen.
Hawaolewi. Wanakufa mapema. Wewe ulijaribu kuolewa, uliolewa part time. Amen. Wewe umejitahidi, umejisend off mwenyewe. Uongo kweli? Yaani umejisend off mwenyewe, umejiendea mwenyewe tu, hakuna umejisend off. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen. Umesema nimeolewa na mume, kumbe umejisend off. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia mwamba uliko. Unasema mimi nimeolewa eh? Unamuuliza nani amekufanyia send off? Amejisend off yeye mwenyewe. Bwana apewe sifa. Unasema mimi naishi naye. Bwana asifiwe. Amen. Angalia mwamba ulikotolewa kwa kufanyaje?
Wa kuchongwa.
Wangapi wamenielewa? Uko tayari? Kuna mzee mmoja nilimuona anasema, hao watoto wajinga wajinga hawana akili. Nikamuuliza, baba, wewe darasani ulikuwa unafanya fanyeje? Bwana apewe sifa. Mwanao ana akili. Jiulize wewe ulipata hei ngapi? Bwana apewe sifa. Kwa hiyo lazima awe mjinga kulingana na mwamba aliko tokea.
Toka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanangu shuleni anakataa shule. Joseph mwanangu alikataa shule. Wewe shule uliipenda. Bwana apewe sifa. Amen. Angalia mwamba ulikotokea. Mtoto ana tabia mbaya, angalia wajomba zake wanalewa. Hawezi kuvuta bangi mtoto ghafla. Never. Must be uncle. Hayupo. Hawezi kuwa mwizi mtoto mwenyewe. Never. Mume wangu ana wake wengi. Jiulize kwao, angalia miamba kabla hujamlaumu mume wako. Angalia kula alikotokea. Baba na wangapi? Baba ana wangapi? Mume wangu amezaa nje, amezaa wapi? Uangalia miamba alikotokea. Mbona hamjapiga makofi? Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Mimi hanipendi, kila mwanaume ananiacha, anayenichumbia ananiacha. Jiulize wewe wangapi kwa dada yako ameolewa na ngapi, shangazi wangapi wameachika nyumbani kwenu? Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaelewa?
Amen.
Uko tayari kushughulikia mwamba yetu leo?
Amen.
Na ndio maana Mungu akamwambia Ibrahim, baba yake Tera, baba yake Ibrahim anaitwa Tera, alikuwa mganga wa kienyeji ngambo ya mto. Amen. Mungu akamwambia huyu Tera huyu, Ibrahim akaenda kukaa kwenye nyumba hii. Ibrahim ameweza kuwa mganga. Akamwambia toka kwenye nyumba ya baba go, I'll make you a nation.
Yako
Nitakufanya taifa kubwa.
kubwa.
Akakimbia, akafanya mistake, akakimbia na Rutu. Alipotengana na Rutu, Mungu akamtokea, akambariki, akawa taifa kubwa. Na ndio maana Yesu alipokuja akajua miamba ina shida.
Akasema haya matatizo maisha yao ni kule walikozaliwa. Akasema sasa wazaliwe mara ya pili.
Amen.
They must be born again. They should be born again. Lengo la Yesu kusema mzaliwe mara ya pili ni akutenga na mwamba baba yako Kimaro, baba yako Tarimo, baba yako Sudi, akutenga na huo mwamba ulikotokea. Praise God.
Amen.
So to be born again, kuzaliwa mara ya pili, anajua tabia ya kina Mwita, anajua tabia za kina Joseph. Amen. Au huyu Joseph anamkomboaje? Anamtenga kwenye huo mwamba. Amen. Anasema mzaliwe mara ya pili, mwe wana wa Mungu aliye hai, usio mwana wa Rualala wala Samilani, kuwa mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Praise God. Hey.
Amen.
Ukizaliwa mara ya pili, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wanaye. Utatembea kama yeye, mapepo, majini, mizimu itakuachia, haitakuwa na uhusiano kamwe.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hayo magonjwa yatakuachia. Hayo magonjwa yatakuachia. Sawa, ukisema kuanzia leo na asha na huo mwamba na ungana mwamba wa mbinguni, oh my God, maisha yako yatabadilika.
Yes.
Anasema read the Bible, Jacob, mmezaliwa mara ya pili kwa mbegu. Praise God. Biblia inasema mkizaliwa, mnazaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Oh my God. Oh my God. Mmezaliwa kwa mbegu isiyoharibika.
Ambayo ni neno la Mungu.
Ambaye ni neno la Mungu. Mmezaliwa kwa mbegu isiyo, mbegu zingine zinaharibika. Ya baba yako mbegu inaweza kuharibika, lakini kuna mbegu isiyoharibika ya neno la Mungu. Ukizaliwa mara ya pili, hiyo ni mbegu isiyoharibika.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ikiwa mmezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika ya neno la Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani yuko tayari kuzaliwa mara ya pili leo? Nani anasema kuanzia leo mimi ile miamba nikiangalia, piga picha, fumba macho. Fumba macho. Angalia kule kijijini kwako. Angalia wajomba zako, angalia baba zako wadogo. Angalia na wewe umetokea kule, angalia wanavyolewa, wengine sasa wako kwenye bar. Na wewe umetokea kule kule. Angalia maisha yao yalivyokuwa magumu, na wewe umetokea pale pale. Angalia wamama wanavyoachika, na wewe umetokea pale pale. Angalia wanavyoroga, wanavyoanga, wanapigana vita, na wewe umetokea pale pale. Angalia magonjwa ulionayo, umetokea pale pale. Angalia tabia za wajomba, za shangazi zako walivyokuwa na tabia mbaya, na umetokea pale pale. Angalia mambo unayoyatenda, na umetokea pale pale. Leo kama unaelewa, unasema kuanzia leo ile mema siitaki, nahitaji kuzaliwa mara ya pili.
Amen.
Praise God.
Amen.